Tanzania imefurahi, Afrika inatabasamu kuhusiana na kile ambacho klabu ya Yanga imekifanya kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Marumo Gallants pale South Africa mara baada ya kumburuza goli 2-1, aggregate ikiwa 4-1. Hatimaye wanayanga wanaenda fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Wananchi wanaenda fainali. Mama Samia Suluhu Hassan hana baya, hana mambamba. Mzigo umeongezeka milioni 20 kila goli. Lakini si hivyo tu, ametoa ndege kwa ajili ya wale mashabiki ambao watasafiri kwenda kuishuhudia fainali hiyo. Tarehe 28 itakuwa ni fainali ya kwanza pale Benjamin Mkapa. Tarehe 3 ni fainali ya pili, Young Africans dhidi ya USM Alger kule nchini Algeria. Karibu tuzungumze na Makame atueleze tu jana alitazama mpira akiwa wapi, furaha yake mpaka sasa hivi amekula au ndo bado anashibe ya magoli. Akilimali Makame, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi, mzima.
Mzima kabisa, afya njema.
Kuna nini? Mbona mko unatoa je?
Nitaka nivae jezi nyingine.
Mna sifa.
Nazo mbili yeye.
Sifa
Sijaivaa hii ya Sport Pesa.
Kwa hiyo unatembea tembea nayo.
Jezi ninazo hapa nyingi tu, nikiamua navaa hii. Sema nimevaa hii imekaa kishua. Ndio maana jana nilipiga hii na leo napiga hii hapa fresh.
Kwa sababu nyie ni washua.
Yeah, tupo kishua, lazima tuvae kiheshima. Hii popote unaingilia hii. Ofisi yoyote unaingilia, ukivaa hii ukae foleni fresh.
Mimi nikajua mpaka saa hizi utakuwa unalala muda na kupigia simu, nikasema mbona simu inaita sana au ndo bado wananchi wamelala mpaka muda huu?
Kiukweli kuamka nimeforce tu, yani, lakini haikutakiwa niamke kwa sababu wananchi bana, tumewakilisha vyema Tanzania kwa sababu tumeingia fainali ambayo sio ya Google. Hii ni fainali ya live. Yaani mtu unaona kwa macho yako mwenyewe. Hata mtoto mdogo sasa hivi anaona. Hii sio ya Google. Mtu ukitajua fainali mpaka uchukue simu Google uanze kuandika uandike ndio uletwe fainali. Si fainali ulicheza na nani, timu ambazo hazipo kabisa duniani. Kwa hiyo tunashukuru tumewakilisha vyema. Itoshe kusema kama Tanzania timu ya kwanza kuleta fainali katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni Yanga. Wengine watabaki na maisha ya Google, lakini sisi tushatoka huko. Alafu na washauri tuwaache masuala ya kupotosha umma. Wacheze mpira, wawekeze ili wafike fainali kama Yanga. Masuala ya Google watazidi kupotea miaka yote.
Jana mpira uliucheki ukiwa maeneo gani?
Mimi nilicheki mpira nilikuwa kibanda umiza.
Unaumiza. Furaha yako ilikuwaje mara baada ya dakika 90? Nataka kujua hapo.
Furaha yangu ilikuwa ni kubwa. Kwanza sio kibanda umiza, nimekosea.
Wananchi mna furaha mpaka mnapitiliza.
Nilikuwa kuna hapo mbele hapo kuna duka moja hivi. Ya kwa mwanangu hapo ndo nilikuwepo hapo, nilikuwa naangalia wote Yanga pale. Yanga ikifungwa tunazima. Yani tunazima au kama mashambulizi yakituzidi tunazima kwanza.
Yanga ikifunga tunasema kwanza.
Tunasikilizia alafu tutakuja kuwasha, tunaangalia mbele mambo yanaendaje.
Mpira ulivyoisha ulielekea moja kwa moja kazini kwako au nyumbani? Kwa sababu mpira uliisha mida saa 3.
Yaani sijui hata nilikuelekea, ila nilikuwa nasumbua tu. Nikutana na shabiki wa Simba kofi. Sema bahati mbaya sikukutana nao.
Ukujua ulikoelekea.
Sikujua nilikoelekea. Ila nilikuwepo tu hapa mjini, lakini furaha ilikuwa ni kubwa sana. Nilifika asubuhi.
Nyumbani mfika saa ngapi?
Kwa sababu nilikuwa natembea natafuta mashabiki wa Simba siwaoni. Yaani nilikuwa nimefly ghafla tu kwa sababu sijawahi kuona Yanga ikienda finali. Sijawahi kuona Tanzania ikiingia finali kwenye michuano mikubwa kabisa hii barani Afrika. Yaani hii ni michuano ambayo inakuwa na timu nyingi kweli kweli. Lakini huwezi amini mpaka sasa zimebaki timu sita tu. Ya, na zingine zitatoka Jumamosi. Jumamosi kuna timu zitatoka, zitabaki timu 4 tu kwenye michuano mizima ya Afrika, klabu bingwa na shirikisho. Yes, sisi na Man City jana tumeingia finali. Kwa hiyo timu zingine sasa sijui ziko wapi.
Na Man City nao ni Citizen.
Zinafanya nini hatujui. Ya Man City
Nao ni Citizen.
imekwenda finali na Yanga na wananchi. Yes, tumeingia finali. Hizi timu nyingine sijui zinafanya nini. Taarifa zao hatuna. Kwa hiyo timu kubwa duniani zote
Kwani kuna uhusiano kati ya Man City na Young Africans? Wao ni wananchi wa Uingereza, Yanga ni wananchi wa Dar es Salaam Tanzania, lakini kocha wao ana kipara kama ilivyo kwa Profesa Nabi. Bosi wao nao wana uasili ya Uarabu kama ilivyo kwa Gharib GSM. Kuna ka ushirikiano hapa.
Manchester City ni wananchi wa duniani. Yanga ni wananchi wa duniani. Kwa hiyo wote ni wananchi. Tumeingia finali. Makocha wetu wote wana vipara. Simba wajifunze kutafuta makocha wenye vipara.
Watafeli sana kwa sababu ona yule Robertinho sijui amemtoa wapi. Ila kwa yule kocha Robertinho Simba hawezi kutoboa hata mwaka mmoja finali.
Kwa nini?
Kwa sababu timu yao bado iko kawaida sana. Wanaishi katika maisha ya historia sana. Hawana future. Yaani hawaangalii mbele nini kinaweza ikatokea.
Lakini wanasema kwamba timu ambazo mmekutana nazo zote ni vibonde. Nimesoma andiko la semaji Ahmed Ally.
Watutafutie timu ambayo ngumu. Yes, na sisi tupo kwa ajili ya hiyo.
Umelipitia lakini andiko.
Kabla ya mechi ya Yanga na Club Africain, Yanga tulishatolewa. Lakini kabla ya mechi, baada ya mechi ya Yanga na Club Africain ya hapa, crazy kwa nyingi sana. Baada ya game ya Club Africain, Club Africain ikaonekana wabovu. Tukaingia makundi. Baada ya draw kuchezeshwa ile kundi tulilopangwa sisi tukaonekana underdog. Nafasi akapewa Monastir na TP Englebert Mazembe mbabe wao. Baada ya ile kundi kuisha, Yanga tumeongoza kundi, Mazembe wakawa wabovu, Monastir wakawa wabovu, Bamako wabovu, tulipangwa kundi bovu. Haya, tukapita tukaenda robo finali, tukapangiwa na Rivers United. Watu wakasema sasa huyu ndo mbabe wa Yanga. Kampiga nje, kampiga ndani. Msimu huu Rivers sio wale. Rivers hawa hawajapoteza mechi hata moja home. Ni kweli nikafuatilia nikaona kama mechi ya kweli, nikafuatilia mechi za kule. Wydad kafa 2, ASEC Mimosas kafa 3, wengine hao wamepigwa 5 wa Egypt. Kweli nikaona kweli hapa mziki. Yanga tukaenda tukashinda 2 pale pale. Tukarudi home, tukawazuia, tukaqualify kwenda semi final. Tulivyofuzu tukakutana na timu ya Marumo. Tukaambiwa hii timu haijawahi kukosa bao ugenini. Yanga atapigwa nje, atapigwa ndani. Wanakuja kama nyuki. Hawa ndio wa South Africa. Wakaja kwetu tukawatuliza 2 kwa ganzi. Haya, kwao wanakwambia hii timu ukifunga 4 na kufunga 5. Kwa hiyo kazi haijaisha. Hawajawahi kufungwa nyumbani kwao South Africa. Yanga tumeenda tumekamua 2 kwa moya, moya ambao tuliamua tu. Kwa sababu tuliona game imeisha, hawezi kutufunga 5. Kwa hiyo tukaanza kucheza tunavyotaka sisi, muda uende tu. Tukawa tumefungwa hilo goli moja. Haya, wakawa wabovu ghafla wale Marumo wale ambao hawafungiki.
Ghafla Ruvu Shooting ya South Africa.
Ikaitwa Ruvu. Haya, tumequalify kwenda final. Tunaambiwa kama hapo sasa huyo ndo mbabe.
Malta huyo.
Yanga atoboe. Nawaambia ukweli. Yanga tunampiga hapa yule goli 3-0, tunakwenda kwake tutakwenda kumpiga 2. Sasa sijui atapata ngapi. Mimi nawaambia ni hapa yule USM anakula 3. Jana kabla ya mechi nilifanya mahojiano hapa. Nilivaa hii t-shirt. Ndio nakwambia nimevaa siku mbili, maana watu wasije wakashangaa. Siku mbili nimeamua kuivaa kwa mapenzi yangu. Ya hii ndio nguo niloingia nao finali. Na leo bado nimevaa ile ile. Niliwaambia nikasema leo Yanga tutashinda goli 2. Ila mimi sijui Marumo watafunga goli ngapi. Nikawa nasema sijui Marumo watafunga ngapi, lakini Yanga tutashinda goli 2 kwa sababu nimeangalia aina ya kikosi cha Marumo, nimeangalia aina ya wachezaji wa Marumo, nimeangalia Yanga wanavyocheza. Nikagundua kabisa Yanga tutakwenda kupata mabao 2. Na tukafanya hivyo. Kwa hiyo nasema yule USM Alger ana mpira mbovu kuliko Marumo. Yaani watoke waliposimama, hilo kuti walokalia linavunjika muda sio mrefu.